Ndio nakufundisha maisha sasa. Umesikia Yusla? Nakufundisha kwa sababu dunia hii haina huruma. Hii dunia haina huruma, ukilialia hakuna mtu akuja kukuhurumia. Ni wewe unatakiwa utoke hapa.
Sasa mimi kosa langu liko wapi?
Kosa lako ni kwamba uwe na uvumilivu. Mtu anataka ufanye kazi zake vile anavyotaka.
Lakini mimi nafanya majukumu vizuri.
Ungekuwa unafanya majukumu vizuri asingeongea. Mtu anapoongea sio tabia yake.
Ndo tabia yake tu. Mbona ule mwanawe aongee? Mbona ule mwanawe aongee?
Ehe, na hiyo ndio shida ya wadada wengi, kwamba ukikuta bosi anayetoa hela ndio unamuona bosi. Ukikuta mama wa bosi wako unamuona huyu ana mdomo, huyu anaongea sana, wakati anayenilipa mwingine. Si unaelewa eh? Hiyo ni tabia ya wadada wengi, ni tabia mbaya. Mabosi wako ni kwanza, watu wote unaowakuta ndani ya nyumba wote ni mabosi wako. Awe ni mama wa bosi, awe ni bosi mwenyewe au watoto wa bosi, wote ni mabosi wako. Hii ndio shida kubwa iliyopo huku kwa wadada wa kazi za ndani, hasa wao traditional. Angalau professional na smart wana kidogo wanajitahidi kuelewa. Wanatoa huduma bila kujali huyu ni mama wa bosi, sijui huyu ni bosi, huyu ni mtoto wa bosi. Lakini traditional mna shida hiyo kubwa sana. Yaani wewe ukishaenda pale wewe tayari umeshaweka mipaka. Huyu anaongea sana, huyu haongei sana. Sasa huyu ambaye haongei, sawa, anasaidiwa na huyu anayeongea. Ndio mama yake anajua nyumbani kwao anavyotaka. Anavyokuelekeza haimaanishi kwamba eti anaongea sana. Wewe unakasirishwa anaongea sana, lakini yeye anachosimamia ni majukumu ambayo anataka aende. Sasa wewe ukienda na hiyo, yani hiyo akili hutakaa utoboe. Ndio maana umepelekwa sehemu tatu na hujaweza, na hata sasa hapa unaonyesha tu utayari wako, bado umekuja kujaribu. Huku hatutaki watu wanaokuja kujaribu, Yusla. Huku tunataka wapambanaji, wadada ambao wanaweza kwenda kufanya kazi, wenye ndoto. Dada yeyote mwenye ndoto yuko tayari kupambana. Nimekwambia tena, wanaomaliza mikataba yao sio kwamba hawana mioyo, wanayo na wanapitia hizo changamoto, lakini wanavumilia kwa sababu wana malengo. Haiwezekani wewe uwe kila siku unahesabu nyumba za watu, unatoka nyumba hii unaenda nyumba hii, alafu wote wakawa wabaya. Sio kweli. Ingekuwa ni nyumba moja mimi ningekuelewa, nyumba tatu hapana, Yusla. Lakini hiyo tabia ya kwenu traditional wengi kusema mabosi wanabwata, wanaongea sana, sio kweli. Bosi anayeongea ni mtu mzuri, anakusaidia uboreshe kazi yako. Umeelewa? Bosi anayeongea anakusaidia uboreshe kazi yako, sio anaongea sana. Nyinyi mtakavyobaki kuendelea kusema anaongea sana, hamtatoboa, hamtafika. Hamtafika. Na mimi naomba niseme kabisa, kiukweli mimi ningetamani nifanye kazi na wadada wenye ndoto kama mimi. Mimi nina ndoto. Na ndoto ndio maana nimefika hapa, nimetoka kwenye kazi za ndani, niko hapa, nimevumilia na bado naendelea kuvumilia. Kwani nafikiri kudili na watu hapa kila siku wanaingia tabia tofauti tofauti, mabosi huyu kama hivi kaondoka sehemu tatu. Unafikiri mabosi wake walituchukuliaje? Au tu yani imekuwaje? Ni changamoto. Lakini kwa sababu ya ile kwamba unajua unachokitafuta kwenye maisha, hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Kwa hiyo unaendelea kupambana. Sasa nyinyi ambao hamtaki changamoto wakati uwezo wenu ni mdogo, ni uwezo kwa vyovyote traditional wengi wameishia darasa la 7. Darasa la 7 utaenda kufanya kazi gani? Bora unapata hata hizi kazi za kuanzia maisha, uweze kujipambania, uje ujiendeleze. Na mimi ndicho nilichokifanya. Mimi nilikuwa nimeishia darasa la 7 tu. Lakini mpaka kuwa na maarifa nilionayo, najiendeleza, napambana, nafanya kazi kwa bidii, lakini pia naendelea kuongeza maarifa. Maarifa mbalimbali ya namna hata ya kuendelea kudili na watu. Ndio maana naweza kukaa hapa na nikawashauri kitu kinachoeleweka. Si unanielewa Yusla? Yani ukiendelea kubaki hivyo hivyo ndugu yangu, utateseka na kuonea huruma, kwa sababu tayari una watoto wawili na hatihati ya kuendelea kuongeza watoto ukiwa huna kazi wala biashara ni kubwa, kwa sababu uvumilivu huna. Uvumilivu huna, inabidi ukajifunze kwamba hizi kazi zina changamoto, hazijabadilika. Ndio maana swali langu la kwanza kwako lilikuwa ni hiyo. Haya, umerudi sasa hivi, unadhani hawa mabosi wamebadilika? Hawajabadilika. Ila wewe ndio unatakiwa ubadilike, weka maono yako, weka malengo yako. Mimi labda natafuta mtaji wangu kiasi kadhaa, nitapambana. Yani nikikumbuka tu nina watoto wawili na mimi ni mama, ninahitaji mtaji wa kufanya biashara fulani. Basi huyo bosi unayesema anabwata, hata akibwata, mimi nitaingilia huku, litatokea huku, nitashuka, nitaenda kumuomba msamaha yaishe, niendelee na kazi. Sasa kama wewe huo ushauri uelewi, basi tena mpaka hapo kwa kweli nimekusaidia vya kutosha. Ni wewe uende ukajitafakari. Yaani hapa ili uweze kufanya kazi na Wadada Center lazima utoe hiyo mindset yako. Hiyo akili yako ya kusema mabosi wanabwata au sijui unaonewa, unalialia tu hapa. Dunia hii ina, yani dunia haiwezi kukuonea huruma. Wanasema nini, sio fair. It's not fair kweli. Dunia haiko sawa, si ndio?
Ndio.
Hii dunia haiko sawa mdogo wangu. Ni wewe upambane.
Ni wewe upambane, usijihurumie. Umeelewa eh? Usijihurumie. Ukijihurumia hivyo hutafika na kuonea huruma sana. Usijihurumie, kafanye kazi. Sawa? Mimi nimemaliza. Nimemaliza. Sawa Yusra? Jifanyie kazi kwanza. Hii kazi utaona tu unaonewa. Kafanye kwanza, jitafakari, hakikisha kwanza kama unaweza kukaa kwenye mkao wa kazi. Bila hivyo hautoboi. Lakini uwezo wa kufanya kazi unao. Shida tu ndio hicho kiburi cha kuona mabosi wanaongea. Acheni kiburi hivi kwa nini lakini? Watu ambao tunakuwaga hatuna hela tuna viburi vya ajabu. Una hela, una majukumu, unahitaji pesa. Mtu ambaye anakupa hela unasema anaongea sana, sijui anabwata. Kweli jamani? Si tulilogwa na nani? Tumelogwa na nani? Ndio hiyo tuna msemo kabisa tumeutengeneza, maskini jeuri. Maskini jeuri. Hao itakusaidia ni ujinga kabisa. Wewe ndio pesa, wewe ndio unatakiwa uhakikishe unajiboresha. Bosi wako anavyoongea anakusaidia kwa sababu yule ni mtu ambaye maisha yake yako tofauti, ndio maana umeenda kufanya kazi kwake. Na hizi mimi nakwambia Mungu anafanya makusudi kutupitisha ili kutuondoa hivi viburi. Vinginevyo ungezaliwa kwenye mafamilia ambazo ziko nani tayari. Lakini ukiona tunatoka kwenye familia za ajabu ajabu, Mungu anakupitisha kwenye moto ili uweze kung'aa vizuri. Ndio hizi tabia sasa unakuta wale ambao wako tayari kujishusha wanaenda, wale ambao watashupaza shingo zao ndio hivyo, utoboi. Huwezi kufika. Haya jamani, kipindi chetu kazi yake ni kuelimisha. Nasisitiza tena kwa wadada, hasa traditional, ndio wenye tabia hizi za kusema mabosi wanabwata, mabosi wanagubu, mabosi wanaongea. Ndugu yangu, umaskini jeuri hautakusaidia chochote. Pesa ni wewe, maendeleo ni wewe. Hakikisha unafanya kazi halali, mtoto wa kike. Hizi zile biashara za kufanya kazi kwa kutumia mwili wako, unampa mwanaume mwili wako, ndio hivyo utajikuta una watoto, watoto huwezi kuwahudumia, mambo hayaendi, unazidi kuongeza umaskini. Acha kiburi, acha ujeuri, shusha mabega. Unakuwa na ujeuri, umaskini, yani kiburi kinakusaidia nini? Unazidi kubaki kwenye umaskini. Kiburi chako kinakusaidia nini? Ni ujinga na upumbavu. Rekebisha pale ambapo bosi wako anakuelekeza kuwa mdogo, jishushe, fanya kazi zake, kuwa kama Yesu alivyokubali kwenda msalabani kwa sababu alijua utukufu atakaoupata baada ya hapo. Waza malengo ulionayo kwamba mimi hapa lazima nitoboe. Sisi sasa hivi mshahara tumesema 150,000. 150,000 kwa mwaka unatengeneza 1,800,000. Umetumia tumia 1.5 milioni lazima utengeneze ndani ya mwaka huu. Kwani usiwaze kwamba ni mtaji wangu niende na mimi nikafanye maisha yangu? Ngoja nivumilie ili gubu la huyu, msimnaita gubu, gubu la huyu bosi. Lakini najua ndani ya mwaka ninatoka na kitu. Kwani usijiwekee hivyo? Unaendelea unarukaruka, unarukaruka, unarudi huko mtaani. Haya mabwana, ndio hivyo, mtoto, mtoto, mtoto. Unazidi kurudi kwenye umaskini. Acha ujinga. Yaani acheni ujinga kabisa wadada. Focus na maisha yako, fanya kazi, na hakuna kazi rahisi. Kila kazi na ugumu wake. Kwa hiyo na kwenye hizi kazi za ndani zinahitaji uvumilivu mkubwa mno. Yaani lazima uwe mvumilivu. Na mtu ambaye ametuonyesha uvumilivu ni Yesu. Aligongewa msalabani. Msalabani akagongelewa. Kwani ilikuwa ni raha hiyo? Si ni shida? Ameteswa, amepigwa mijeledi, ameteswa, amepigiwa kwenye nani. Lakini kwa nini? Alikuwa anajua furaha iliyo mbele yake. Anakuja kutukomboa. Na baada ya kutukomboa sasa hivi jina lake limekuwa jina. Kwa hiyo kwa nini usiige mifano ya watu ambao washatuonyesha? Ili ufanikiwe lazima uwe mpambanaji, lazima upitie shida, upitie changamoto, lakini baadaye unakuwa champion. Kama mimi sasa hivi hapa unafikiri kwa nini natamba? Nasema kabisa nilikuwa dada wa kazi za ndani. Kwa nini? Kwa sababu siko kule tena. Nilikuwa dada kila siku. Na mimi nilikuwa dada wa kazi za ndani. Lakini sasa hivi si unaniona na maisha yangu mwenyewe nimeyapanga ninavyotaka, na enjoy na kula bata, si ndio? Lakini nilikuwa kule. Kwa hiyo ninavyofanya hivi ni kwa sababu na mimi nilipitia shida, nikapitia changamoto, nikapitia nini. Sasa hivi namshukuru Mungu, hatua niliyofika sio haba. Mimi simtegemei mtu, simtegemei mwanadamu, namtegemea Mungu na kazi na akili alizonipa na nguvu zangu. Hakuna maisha mazuri kama hayo. Yaani unaishi kwa amani, yani ni amani kubwa mno, amani kubwa mno. Wengine wanatafsiri kama wanaume. Wanaume wengi wananionaga mimi jeuri. Kwa nini? Kwa sababu wanaona mimi sitetereke. Wanawake wengi wanaona wanaume kama miungu yao.
Wanateswa, wananyanyaswa, wapo wanawaabudu. Why? Kwa sababu unamtegemea binadamu mwenzio. Lakini Biblia inasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Mwanaume wako ana wengine mnachitiwa, mnapigwa, lakini huko hapo kwa sababu gani? Umejigeuza wewe ndio mwanaume, yani huwezi kutafuta kipato chako wewe, unamtegemea huyo mwanaume. Mwanaume ni binadamu, na binadamu hatuko mbinguni, tuko duniani. Alikupenda mwanzo wakati anakutongoza, baadaye anakugeuka, anakusaliti, anakupiga, anakuambia maneno mabaya, yani mpaka unajiona huna thamani kabisa, lakini bado upo. Kwa nini? Kwa sababu unamtegemea. Kwa hiyo mwanamke ukitaka kujikomboa, mtegemee Mungu, alafu jitegemee, jijenge wewe kama wewe. Una akili, una nguvu, unaweza kubadilisha maisha yako kuwa bora kabisa. Kwa hiyo mimi hayo ndio mafundisho yangu kwa wanawake kabisa, ndio mafundisho yangu kwa wanawake. Na Yusla, wewe ni miongoni mwa wanawake ambao ningetamani yani mafundisho haya yakubadilishe kabisa. Si umeelewa dada Yusla? Utakuja kunishukuru baadaye. Yani tunasemaga hivyo, si ndio? Yani ujumbe ukiufuatilia vizuri na ukaufanyia kazi, utakuja kunishukuru baadaye. Yani utajiweka, utakuwa dada bonge la superwoman. Utakuja kutulia, bibi, ufanye kazi. Yani nyumba sasa hivi utakayoenda ni moja tu. Ukishatafakari haya niliyokuambia, utaenda nyumba hii moja. Na mimi nilifanya kazi nyumba moja tu. Utafanya kazi zako, utaweka malengo yako, utatoka na hela yako, utaenda kufanya biashara zako. Hata kama mimi sipo duniani, moyoni mwako utakuwa unasema namshukuru yule dada kwa maneno aliyosema siku ile, yalinifungua yakanisaidia. Sawa mdogo wangu? Niko hapa kwa ajili ya kuwasaidia. Na naamini kabisa ni Mungu ameniweka majira haya, wala sikuzaliwa. Kwa nini sikuzaliwa enzi hizo za kina Musa na enzi sijui gani gani huko, nimezaliwa sasa hivi. Na changamoto zetu kubwa za wanawake ni umaskini. Wanawake wengi ni umaskini tu umewafanya wanakuwa wanyonge. Umaskini tu. Yeah, kwa hiyo ukijikwamua mwanamke bwana, unaishi maisha yako mazuri, unaacha kuhangaika hangaika. Lakini ili ujikwamue lazima upite kwenye moto. Pita kwenye kazi ngumu ngumu hizi, upambane nazo, uvumilie, unini unini, baadaye Mungu anakunyanyua. Unakuwa tu kama Yusufu. Akauzwa utumwani, akaenda akapelekwa jela, sijui akafanyaje, lakini baadaye akaja kuwa waziri mkuu. Kwa hiyo hata wewe hatima yako njema ulionayo haitakuja hivi hivi, lazima upite kwenye moto. Habari ndio hiyo. Mimi nimemalizana na Yusla. Sasa ngoja niende kwa kina